Mzee Seifu Mkanja mwenye umri wa miaka 82 amemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano kuondoa kero wanayopata wanapofika baadhi ya maeneo ya huduma na vitambulisho vya msamaha wa matibabu na kuonekana kama ombaomba. Mzee Mkanja ametoa kilio hicho baada ya kuonyesha kitambulisho hicho katika zahanati ya Kambangwa, manispaa ya Kinondoni, na kuambiwa hakuna dawa.
Naumwa, nimekwenda zangu hospitali Kambangwa, sababu hiyo ndio hospitali yetu sisi. Tukaenda kule Mwananyamala, tunaambiwa kule hii rufaa hii ya wilaya hii hamruhusiwi hapa, mwende kule Kambangwa ndio mtapata huduma. Basi tunakwenda, nimekwenda Kambangwa, kwenda kule Kambangwa, daktari kaniandikia dawa kama kawaida, kachukua dawa mzee, kwenda kule yule mama anayetoa dawa asema hapa dawa hamna, ile ya macho hakuna na panado hakuna. Mama, hata panado hamna. Kama hamna panado basi niandikie kule niende kule nini Mwananyamala kule kuna kule nasema kule wewe kwa hela. Hadi mtu bila hela kule. Waambie watoto wako wakanunue. Panado, hata panado hamna. Nikaona kumbe hiki cheti kina kazi gani hiki? Ina maana kwa hiyo serikali inatuongopea. Sisi basi waje kuchukua vitu vyao. Sisi kwa uwezo wa Mungu tutaishi. Kama hatukuishi sisi basi Mungu amependa, sio kwa sababu ya kicheti. Wachukue vitu vyao, wanatuhangaisha, tunapata tabu. Sasa leo sasa nasema mimi ninaiomba mimi serikali wafute hivi vyeti, mnatuongopea, hatutaki. Mnatuongopea kabisa, mfute hivi. Si, kama kufa tu tutakufa tu, sio tatizo.
Mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni Dr. Mfaume Rashid ametafutwa kuzungumzia suala hilo na kusema yupo safarini na kuahidi kulifuatilia.